من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله. Wapenzi watazamaji, bado nipo katika nchi ya Kenya, Mombasa, na ni washukuru wenyeji wa mji huu kwa mapokezi yao mazuri, husna istiqbal, lakini na mialiko mbalimbali wanaotupa katika media zao mbalimbali. Kuna baadhi ya media nafikiri nitakuwa Jumapili, lakini hata sikumbuki kwamba ni TV gani, lakini inshallah. Lakini jambo la pili pia misikitini mialiko ni mingi sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hata leo ni siku ya Aljumaa, pia nilipewa mwaliko Masjidi Musa kwa ajili ya khutbatul Jumaa. Lakini pia baada ya mwaliko mwema huu kwa dharura ambazo hazizuiliki, jambo hilo inshallah litasita, ila nitasali Aljumaa nafikiri msikiti huo huo, lakini sitokuwa khatibu pamoja, nilialikwa kwa dharura ambazo ziko. Nitoe wito mmoja tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekutana na watu wengi ambao wanahitaji matibabu na wamekuja pia ndugu zetu kutoka Tanzania wakafanya matibabu mazuri kabisa. Pale palipobakia na sisi tumeendeleza kwa watu ambao wamewatibia, lakini wamefanya vizuri, Mwenyezi Mungu awalipe. Wajua nyumba haijengwi kwa mti mmoja. Barakallahu fihim, barakallahu fil khidma. Mwenyezi Mungu awalipe, awabarikie kwa huduma yao ya kuhudumikia jamii. Nimechukua fursa hii kueleza kwamba bado niko Mombasa na leo ni Aljumaa, nafikiri ya tatu katika Shaaban. Na sambamba na hilo, nataka nipate orodha ya watu waliokuwa Nairobi, watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi, embu wanitafute kwa simu ili nijue idadi yao. Kama si wengi wa hivyo wanipe udhuru waje hapa hapa Mombasa. Lakini ikiwa ni population kubwa ya watu, labudda intiqal, lazima tufanye hijra ili kwenda kuwapa matlaba yao. Lakini istiqbali pia waiandae wao, istiqbali waiandae wao, au mapokezi waiandae wao. Nafikiri tukifika Kenya itakuwa tumewasogelea watu wa Eldoret na Garissa kwa ujumla. Lakini kama sio wimbi kubwa kama ambalo tunakutana nao hapa Mombasa, ningewarai kwa kipindi hiki ni vyema inshallah waje hapa Mombasa. Manake kuna kila wakala, pengine Ramadhani nikafunga nyumbani Tanzania, na kwa siku nyingi nami nishamisi nyumbani, nami nishaanza kumisi nyumbani. Na namuomba Mwenyezi Mungu anipe subira inshallah wa uthubuti. Lakini nataka kusema inshallah watu ambao hawajajitokeza basi wajitahidi inshallah tukutane, wajitahidi tukutane. Ni wazi kabisa hali zinaonekana si nzuri sana za kimaisha, ni ngumu, lakini lengo ni kusaidiana. Usiogope kumsogelea Sheikh Othman, si mtu wa kuwa na tamaa kiasi hicho, japo neematul haya yuzilu tama, neema ya uhai inaleta tamaa, lakini msaada na ubinadamu uwekwe mbele. Na sidhani kwamba tokea watu waje mtu karudishwa kwa sababu halipi, na akaelezea hali yake. Kwa hiyo watu wasogee insha Allahu kheri. Hata kama hujatibiwa, interrogative, mahojiano, mahojiano peke yake ni sehemu ya tiba, ni sehemu ya tiba inshallah. Lakini pia nichukue fursa hii adhimu, Fursa hii adhimu ni washukuru guys, Shuban Alshabab, vijana ambao wako katika nchi ya Mombasa kwa kufuatilia sana, pamoja na wazee, as-salatu ala nabii, ambayo sala hii ya Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam wameifuatilia kwa kina, na wengi wamekuja kunipa ushuhuda. Mpaka sasa nawaogopa kwa kheri, manake mtu anaambia kwa siku mswali ya Mtume karibia mara 7,000, 8,000, 10,000. Istidadi ya hali ya juu sana. As-salatu ala nabii hii nitaitafutia position pia nielezee kwa kina, kwa sababu ndio tushakuwa karibu sana. Ni kweli sala ya Mtume ina mambo makubwa, ina mambo mengi sana, na sisi Mwenyezi Mungu ametupa amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi waumini mtakieni rehma Bwana Mtume na amani na salamu. Mwenyezi Mungu haamrishi jambo ukisikia nidaa ya kuitwa waumini, ya ayyuha, harfu nidaa hii, imma amrun fihi khairun wa laqad yurshadu ilayhi, kuna jambo lina kheri laelekezwa, na iweje Mwenyezi Mungu atuelekeze katika jambo baya, jambo si la kweli. Hili jambo Mwenyezi Mungu ameona lina kheri, ndio maana akaanza kusema inna Allaha wa malaikatahu, kaonesha mfano mwenyewe yeye na si yeye na malaika wake. Yusalluna fi'lun yufidu istimrar, ay ni mudhari', ni continuous, past tense, ni present, ni wakati wa sasa hivi, present continuous, unaendelea. Wanamsalia na wataendelea kumsalia, na nyinyi waumini sallu alayhi wasallimu taslima. Nikueleze ajaibi ya salatu ala nabii. Usifikirie idadi, wewe fikiria kufanya. Usifikirie idadi, wewe fikiria kufanya. Na usihangaike sana na kaifiyatu salatu ala nabii, japo hilo nalo ni muhimu. Kinachotakiwa ni kumtakia rehma Bwana Mtume. Kwa hiyo ile sala unayoijua miidam ni kumtakia rehma zake Mtume, basi embu itumie hiyo sala hiyo, itumie kwa wingi sana, hii itakusaidia. Na ukishaanza kufanya salatu ala nabii, kuna mambo shakhsia yatakupelekea uendelee kumsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, utanikuta kama mimi usiku wa juzi niliota ndoto kubwa sana. Kwa hakika saatni, ilinibabaisha kidogo nikiwa ndani ya Mombasa. Ndoto hii haikuwa ndoto njema, ilikuwa mnamo takriban saa 7. Wajua hivi sasa wahai uliobakia siku hizi ni ndoto. Laweza likakujia jambo la shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia kupitia ndoto. Pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni juu yako kuomba kukingwa na ndoto hiyo ili isikudhuru. Lakini pia sambamba na hivyo, naweza likakujia jambo la bakhti, jambo la kheri, jambo la mafanikio, ikaja sura ya ndoto, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aithibitishe. Wajua sisi Mombasa tumekuja na kadhia nyingi, da'wati ila Allah, kumzungumza Mwenyezi Mungu na kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapromoti wawili hawa, watu wawapende na wawafuate ni sehemu ya ibada, na ikibidi waingie katika dini hii ya Uislamu. Hiyo ndo shabaha, ndo kiu. So Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Hiyo ndo shabaha yetu kubwa. Allah ndo malengo, Mtume kiongozi, Qur'ani katiba. Lakini jambo la pili, nasaha za ndoa, nasaha za jamii, mazungumzo kuelekea jamii, pamoja na sulhu baina nas, as-sulhu khair, ay almusamaha alkarim. Haya nayo yanaendelea counseling na yanafanyika. Jambo la tatu ambalo nafikiri ni kubwa zaidi, atib, Baada ya kutibia nyoyo, tunatibia na miili, na tunatibia maradhi yote: ulcers, diabetes, moyo, urinary system, UTI, fibroid, thyroid, hii kuvimba, goita, matatizo ya saratani za shingo ya kizazi, lakini uvimbe katika kizazi, dhufu aljinsia lirijali walinisa, udhaifu wa tendo na kukosa hamu tendo la ndoa, tendo la jimai kwa mke na mume. Mara nyingine pia mwanamke akakosa hamu. Amradhul aqima lirijali walinisa, maradhi ya ugumba kwa mke na mume, pia haya tunayashughulikia, na haya yanashughulikiwa kwa njia nyingi. Yanaweza akatibiwa kwa alhijama shahria, cupping ile kuumika, pia kuna tibu uzazi, naam. Lakini pia kuna annabatu, mimea ambayo ni makhalutu hivyo miksiwa ikatibia uzazi, ni dawa za kisuna. Lakini pia visomo, mara nyingine shetani, jini, mahaba akaingia kwenye uterus ya mwanamama akaminya mishipa yake akakosa uzazi, basi pia huyu hufanyiwa ruqya na tazaa biidhnillahi lkarim jalla jalalu. So ishu kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa karibia 50% peke yake ni arruqya, ni dua, ni ulimwengu wa ad-da'awat, dua. Hili jambo la dua hili, kusomea watu walorogwa na wachawi, kusomea watu walioingiwa na majini, watu waliofanyiwa uadui, watu waliochukuliwa misukule, watu waliochukuliwa vivuli vyao, watu waliohusudiwa kuharibiwa mambo yao, watu waliofungwa vizazi. Hapa ndo visomo ndo jambo kubwa kuliko mengine. Sasa hili jambo hili lazima liwe lina uadui ndani yake. Hili jambo lazima liwe lina uadui ndani yake. Kamroga mtu, kamchawia fulani, machawi mazito. Wewe Othman Michael unaenda kufanya ibtalu sihr, unaenda kuubatilisha ule uchawi biidhnillahi jalla fi ula. Kile kitendo cha kufanya hivi, je, wajua yule mchawi ataridhika? Au ukiingia katika mji na shari za mji ufikiri wachawi hawana habari kwamba huyo daktari kutoka Tanzania anakuja kuharibu sasa mipango yetu. Lazima ebitilayat, satupitala fainibtulita, lazima utajaribiwa, na utakapojaribiwa fastaqim kama umirt, simama sasa kama Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha usimame. Sasa lazima majaribio, mawimbi, kwamba ngoja tumtingishe huyo mjaji mwenye ana uzito kiasi gani. Sasa biaunillahi jalla fi ula, mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupelekea arrisalati fil manam, katika usingizi waweza ukaona vita vikubwa vizito, na hili si ajabu kwa sababu hata Mustafa sallallahu alaihi wasallam alioneshwa mengi katika njozi kuhusiana na uadui. Laqad raa aswiratain min dhahabin talma baina yadaihi, ashai kuwaota wapinzani wake manabii wa uongo Musailama etil Kadhab na Aswad al-Si, alioneshwa katika usingizi Rasulullah. Na mambo ya futuhati yakija mazuri pia alikionyeshwa Rasulullah. Ikiwa Jazar Firauni raa fil manamihi naran ta'ti min indi baitil maqdis wa tahrika ad-dura al-qibt wal misriyuna wa tatruka dura banu Israil. Ikiwa Jazar Firauni alioteshwa ujaji wa Nabii Allahi Musa, kwa nini Mwenyezi Mungu nasi asituoneshe maono hayo? So niliota ndoto ambayo kabla ya kuiota kuna mmoja alikuja akasimulia namna anavyofanyiwa uadui na ndugu yake wa karibu, uadui wa kiuchawi. Nilimuuliza, ma adraka wa madalilu ala dhalika biqaulika, ushahidi kwamba wewe unafanyiwa sihiri. Yashtanibu kathira min adh-dhann, na fulana asema kwa sababu Ameniambia mwenyewe, wallahi nitamaliza uchawi wote Mombasa mpaka nikuangamize, hata tamut, mpaka ufe, na nitaenda mpaka nchi za mbali nifirisike, lakini nitafute sihiri ya kukumaliza. Mara nyingine mtu husda huwa inafichwa. Husda mara nyingine inafichwa, huijui, lakini kuna watu ile husda imezidi, huibebea fuko la rambo, kila mtu aiona. Ndo pale mtu kakufanyia vita hatosheki, anakuja kukuambia mubashara live. So kupitia live hii, huyu bwana kweli anamsafiria ndugu yake kwenda nje, anamtumia skadi nzito. Na huyu bwana nilikutana naye mimi hapa, na kinachomnusuru ni kathratu as-salati ala nabii, anakithirisha kumsalia mtume kama alivyoona tumehamasisha. Basi ikanibidi nimfanyia ruqya na akanielezea vita vikubwa alivyokuwa navyo. Usiku baada ya kumfanyia ilaji ile, ndo niliota ndoto nzito, ndoto ya hatari, ndoto ya kufa mtu, ndoto ya mapambano makubwa. Lakini walillahi ilikuwa ni mapambano, wala sielezei ndoto, lakini ndani ya ndoto mshindi nilikuwa mimi. Niliamka saa 7 baada ya ndoto ile ilionisawishisha. Baada ya kuamka, naelezea tu kwamba ubora wa salatu ala nabii, sikupotea mada yangu. Nilichokimbilia baada ya rakaatain khafifatain, raka mbili nyepesi, nikashika misbaha yangu nikaanza kuleta adhkar makhsus, alafu na dua mathura, dua alizoziomba Mtume, kisha nikakithirisha kumsalia Mtume kwa idadi nyingi mno kiasi ambacho wala sikuidhibiti, kwa sababu nilivyoamka katika njozi ile, kana kwamba ni kweli kusisimka kukubwa, nikaona mimi washaniletea uadui hawa. Sasa nilifanya salatu ala nabii, kila ninavyozidi kumswalia Mtume jasho lanitoka na ninaona ile kusisimka kunazidi kupotea, nikaona tayari hao walishakuja kutaka kufanya vitu vibaya, kwa sababu hakuna alokingwa moja kwa moja na masi zisimpate, labda Nabii Allah Isa na mama yake Maryam alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Hata mtume wetu kipenzi Allah sema min sharri nafathati fil ukadi, anatajwa mwanamke ambaye alithubutu kumpelekea sihiri mtume na kumroga na akafanikiwa. Kwa hiyo hata shekhe anaweza akarogezewa, anaweza akafitinishwa, na wengi yashawashinda mambo haya ya ruqya kwa kufitinishwa. Ndio maana akasema kinachotakiwa uthubuti. Sasa hii salatu ala nabii nilivyoifanya ilinisaidia, ile hali niliona ilinipotea, na baada ya hapo nikamalizia ibada zangu zingine, nikalala, nikaamka vizuri sana mwenye furaha. Lakini nilipofika tena katika senta yetu, maktaba yetu hii, katika kituo chetu hii, zawia yetu hii ya tiba, nakutana na yule bwana mkubwa. Wallahi anaambia, ustadhi, nimekuota usiku. Umeniotaje baba? Nimeota umefanya kadha. Yani vile alivyoota ni vile nilivyoona mimi katika usingizi. Nikaona sasa msahiri wake huyu, mchawi wake anayemrogezea amejaribu kuja kubloki kwangu, lakini ameshindwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefaulu, tumefaulu. Lakini siku ya pili alipokuja tiba akaniota vizuri zaidi, akaona ishara ya mafanikio. Umeona sasa. Sasa vijana ambao wanaifuatilia salatu ala nabii waendelee. Huo ni mfano tu kwamba nilivyotatizika mimi baada ya kuamka nilikimbilia salatu ala nabii. Lakini mara nyingine kibinadamu waweza ukaudhiwa, ukaudhika, ukiudhika ukajisikia dhiki, basi mara nyingine ikitokea kibinadamu, labda nimemtuma mtu jambo kafanya tofauti, nafsi saa nyingine inapata uchungu, basi unakuta nachukua ile tasbihi nikianza kumsalia Rasulullah, nakuta ile hali yote inaondoka. Of course pia shetani ameumbwa kwa moto, na akikuona una hasira anakuja kuongezea. Hasa ukiwa unafanya vitu kama hivi pia anaondoka. Lakini pia sambamba na hilo, mara nyingine waweza ukahisi tafrani tu, usingizi haukujii mapema, Basi huwa nikichukua tasbihi yangu nikaanza kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, mara tahamaka, hujui hata umelala saa ngapi. Hizi zote ni kheri hizi. Haya mfano, kuna tumukh, kuna amal, au kuna jekejeke, kuna kitu unakihitaji, au mtu anaweza akakufanyia jambo la kinyama mpaka unasema ewe Allah, mimi niko pamoja na wewe na mimi namsalia kipenzi chako, utanifanyia nini katika jambo kama hili? Basi mara unaona unazungumza na Mwenyezi Mungu, ukimsalia Rasulullah, tahamaki, lile jambo lishaondoka. Wewe unakuta maisha yako linakuja kuingia ndani ya maisha kwamba hili jambo la kumsalia Mtume, mbali ya kheri ya maisha, linaondosha huzni, linaondosha misukosuko, linatoa njia pale ulipokwama. Mathalan umeingia ndani ya gari ukakuta jamu ni kubwa, mara ukamtakia rehema Mtume, mara ile jamu huona inaondoka. Mwisho unakuta unazoea wewe kwamba wala dhikrullahi akbar, ama dhikri ya Mwenyezi Mungu ikiwemo na kumswalia Mtume bado itaendelea kuwa jambo kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu hata yeye akasisitiza fadhkuruni adhkurukum, si kumswalia Mtume peke yake, na kufanya dhikri, na dhikri na utamu wake, fihi halawa, na utamu wa dunia ndio uko hapo. Mwenyezi Mungu akikuafikisha kumtaja taja sana, wewe utakuwa minal aqrabina, wallahi siku ya kiyama utakuwa mtu muhimu. Kwa hiyo tujitahidi hali zote kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyasema hayo, nikushukuruni sana, endeleeni kututembelea. Lakini hivi sasa tuseme isharatu hamra, taa nyekundu imewaka. Anytime usije ukaja kusikia shekhe ataka kurudi sasa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Ni vizuri ukahawil mapema, ukachukua hatamu, ukachukua hatua. Alhiq bina, njoo utuone katika matatizo yako mengi, watoto kupata utahira, uenda azimu, njoo utuone. Vikojozi vitandani, kusahau sahau na matatizo mengi, njoo utuone, njoo tuelezee hali zako inshallah. Na utaratibu wetu sasa hivi ni mzuri sana, kila mmoja husikilizwa kwa peke yake, hakuna ruhusa mtu kujua matatizo ya mwingine. Na matatizo yakishafika kwenye meza ya Sheikh Othman, yakishafunikwa ajua yeye tu na wewe, pia ni siri. Kama mnavyofuatilia katika nasaha zangu, nahimiza sasa sana alkitmanu lasrari min umuri alfadila, kuficha siri ni katika mambo bora, mambo matukufu. Mimi ni msiri na habari zako zitakuwa siri, hazitokuwa tena ndo matangazo kila mmoja. Naomba nikome hapa kwa sababu tusichukue wakati wa Ijumaa. Ijumaa haiko mbali sana, tutakwenda kusali hapo inshallah khair. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Na kabla sijafunga hutuba yangu hii, niko Majengo Mferejini, Niko Mombasa Majengo Mferejini, opposite na Maalim Kef. Piga namba hizo ambazo zinapita mbele yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.